Na sasa tuangalie taarifa zinazohusiana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo mataifa mengi ulimwenguni yanapambana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 pamoja na aina mpya ya virusi hivyo vilivyogunduliwa katika mataifa ya Uingereza na Afrika Kusini. Baadhi ya serikali zimelazimika kuweka mikakati mipya kama vile kupiga marufuku safari za nje au pia za miji tofauti katika nchi hizo, tofauti na hapa nchini Kenya. Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai, wengi sasa wanauliza iwapo Kenya imeweza kudhibiti ugonjwa huo kwa kiasi cha kutokuwa kwenye hatari.
Kutokana na kurejea kwa watoto shuleni, watu kurejea kazini na kumalizika kwa likizo ya Disemba, wengi walitarajia kuwa mwezi huu wa Januari utasajili watu wengi walioambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, taswira imekuwa tofauti sana. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, inaonekana kuwa kiwango cha maambukizi kinazidi kupungua kila siku. Katika kipindi cha tarehe 7 hadi 13 mwezi huu, visa vilivyoripotiwa vilikuwa ni 1157, kiwango cha maambukizi kikiwa ni asilimia 3.6. Wiki iliyofuata visa hivyo vikipungua hadi 889 na kiwango cha maambukizi kuwa asilimia 2.8. Na hivi leo tukisajili visa 130 na kifo kimoja tu, mtindo ni ule ule. Wiki hii pia kiwango cha maambukizi kikisalia kuwa chini na asilimia 2.7, taswira ambayo kwa wanasayansi.
Our numbers are the best they have ever been. We have definitely flattened the curve. You look at the figures, we have had the best run of 5 to 6 weeks that we have ever had since before the first wave.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanatofautiana na uamuzi huo.
One is our testing rate. If we normalize the testing rates by population, are we up to the challenge?
Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya mkurupuko wa magonjwa Nashon Adera, Kenya inafaa kuwa ikiwapima watu wasiopungua 8,000 kwa kila watu 100,000 ili kuwafikia malengo ya Shirika la Afya Duniani. Hapa nchini mwezi huu umeshuhudia watu wasiozidi 7,700 wanaopimwa kila siku. Daktari Ahmed Kalebi akishikilia wazo kuwa upimaji wa humu nchini unategemea na iwapo mtu ana dalili za ugonjwa wa korona na sio kupimwa tu.
It doesn't matter if you test 5,000 people and you find only 3% of the 5,000 are positive, and you also find that when you test 3,000, it is still 3% or 2 point something percent, versus even if you tested 10,000, it will still be more or less the same. So the actual testing does not affect positivity rate. And that's why I personally think the positivity rate is the best indicator.
Shirika la Afya Duniani linaashiria kuwa iwapo kuna taifa litakaloweza kupunguza kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, basi ni lazima kiwango hicho kisalie chini ya asilimia 5 kwa wiki mbili mfululizo. Idadi ya waliofariki na waliolazwa hospitalini pia ipungue, na pia idadi ya visa ipungue kwa asilimia 50 kwa wiki tatu mfululizo. Takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha kupungua kwa idadi ya waliolazwa na wale waliofariki. Lakini kukiwa bado kuna fikra tofauti kuhusiana na iwapo Kenya imeafikia hilo au la, Kenya iko tayari kupokea chanjo za ugonjwa huo kutoka mwisho wa mwezi Februari.
And when you look at the facilities that we have at JKIA, we're able to store almost 100 million doses of vaccines. Now that is a lot. It's enough for Kenya. It also takes care of the region as a whole. And why that is very important for us as a country is that the transportation of the COVID vaccine requires cold storage facility of between 2 degrees to 8 degrees Celsius.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni mojawapo ya uwanja sita za ndege barani Afrika ambazo zina maghala bora ya kuweka vitu vinavyoharibika kwa haraka. Kwa sasa chanjo hizo zitasambazwa kwa mataifa mengine na kampuni ya Astral Aviation kulingana na mahitaji yao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.